Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tuko pamoja nawe kuungana moja kwa moja kutazama katika yale yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa bora. Bila shaka ukimwona Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko pembeni yangu, unaona kabisa lipo jambo kubwa kabisa linakwenda kujiri muda mchache kutoka sasa, na haswa katika yale yaliyokuwa bora na mazuri na yenye tija na faida kadha wa kadha katika hali za namna moja ama nyingine. Na kabla kuelekea huko, bila shaka tutapeleka salamu, na kisha leo tutakwenda kuangalia jambo moja muhimu sana ambalo kwa sasa limekuwa ni janga kwa jamii, limekuwa ni janga la kidunia. Bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Ukaa hapo hapo usiondoke, ili kujua yaliyomo ndani ya jambo hili kubwa kabisa lenye tija na faida kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na muda huu ni kwa ajili ya salam. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya shughuli yetu ya Kenya kuleta matunda yaliokuwa bora kabisa, tunazidi kupokea neema, faraja, amani na mazuri yanazidi kuja upande wetu.
Naam. Naam.
Tunamwomba Allah ajaalie pia kwa kila mmoja ambaye atafata taratibu zetu, Allah amfanikishie kama alivyomfanikishia ndugu yetu wa Kenya.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji, kama ilivyo kawaida, matunda yaliyopatikana katika ardhi ya Kenya yanaendelea kujiri na kusambaa kwa watu wengine ambao wenye majambo yao kwa kila namna. Ndugu yangu ambaye anatufuatilia muda huu, leo tutakwenda kutazama ni kwa nini watu wengi sana wamekuwa na biashara, lakini biashara zao wakipata wanachokipata hufika mahala kinaisha bila kujua kinaisha kwa utaratibu gani. Lakini wapo wengine wanafanya biashara lakini biashara yenyewe haitoki kabisa. Lakini pia wapo watu ambao wana biashara na kampuni kwa namna moja ama nyingine, ikikuwa mwaka huu au miezi mitatu ikipanda, basi miezi sita yote inaporomoka na kushuka kwa namna moja ama nyingine. Sasa tunakualika muda huu twende tukatazame hili jambo, kwa nini watu wengi sana wamekuwa wakifanya biashara, biashara ikitoka sana basi pesa hupotea na kutokujulikana kazi yake imefanyika ni ipi. Kadhalika na ikiwa atakuwa na biashara, biashara yake inaweza isitoke kabisa. Kipi kupelekea na nini tufanye ili suluhisho jambo hili lipatikane? Ikiwa unafanya biashara, biashara zako inawiri, kadhalika isimame na iwe na mwendelezo wenye tija iliyokuwa bora kabisa, unachokipata faida ipatikane, kadhalika mtaji wako pia uonekane katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Tunaungana muda huu na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tukalitazame hili jambo kwa kina kabisa, na nini tuweze kufanya ili suluhisho la masala yetu ya biashara yaweze kuwa yenye tija na faida kem kem biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, jamii ya sasa imekumbwa na janga la kuwa wanafanya biashara na wanapata wanachokipata, lakini baadaye hawajui kimeisha vipi.
Yalla yalla.
Kadhalika wapo watu ambao wanashtakia kwamba wanafanya biashara lakini biashara zao hazitoki. Lakini pia wapo ambao wana makampuni binafsi na wapo walio wanaosimamia kampuni hizo, wanatoa takwimu kwamba miezi mitatu watapanda, miezi sita wanaporomoka.
Inashuka.
Sasa namna gani tunaweza tukafanya ili hawa wanaopata wapate, lakini kipato chao Kiwe na baraka. Lakini pia na hao ambao hawauzi kabisa, nini wafanye ili waweze kuuza na waweze kupata natija ya wanachokiuza?
Sahihi.
Na hao wenye kampuni zinazoshuka, nini wafanye ili waweze kusimama pale ambapo ni topu, wanaweza kufanikiwa zaidi na zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna maneno yanayosema adduau huwa silahul mu'mini lillujui ila Allahi fi sarrai wa dharra.
Yalla yalla. Naam. Naam.
Bila shaka haya maneno yanasema dua ni silaha ya mu'mini, yani kama mu'mini ana silaha iliyokuwa bora, basi iliyo bora zaidi ni dua.
Naam. Naam. Naam.
Dua ambayo lillujui ila Allah, inakayokufanya wewe kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi sarrai, wakati wa raha, kwa maana unafanya shughuli zako zinaenda vizuri, basi dua ni silaha ya kufanya shughuli zako ziendelee kuwa nzuri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. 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 Vizuri. Naam.
Lakini sio hapo tu, wadharra, na wakati wa matatizo shughuli zako zimevurugika, basi dua ni silaha bora ambayo ina uwezo uliokuwa bora wa kurejesha ile shughuli yako iliyoharibika haribika, sasa ikasimama na ikawa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Hapa kuna dua ambapo ni muhimu sana, wa minal ad'iyati allati mahallu bahthi kathiri inda nnasi duau lilbai'i warizqi walbarakati fil mali.
Naam.
Bila shaka tunasema na katika dua ambazo bila shaka dua hizo ndiyo mahala ambapo watu wengi sana wanatafuta wapate wapi dua ambazo zikifanywa kwa njia zake na taratibu zake, basi watu watakwenda kufikia katika yale malengo wanayoyakusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Watu hutafuta sana, wapi nitapata dua za namna hii? Je, zitakwenda kwa utaratibu gani ili biashara zangu ziende vizuri? Tena inda nnas duau lilbai'i, ni dua zinazohusiana na masala ya kibiashara. Yani watu wanatafuta sana dua ambazo zinazoshughulika na masala ya kibiashara, lakini warizqi na masala ya kiriziki, kwa sababu mtu yoyote mwenye akili sawasawa ni yule ambaye anapofanya biashara anatamani biashara yake itoe matokeo mazuri, kwa maana imletee faida, faida ambayo itakayomfanya yeye pamoja na familia yake wataishi vizuri, tena katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Biashara. Naam. Mazuri.
Walbarakati, na kutafuta dua za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baraka katika kazi au biashara anazozifanya mtu au riziki ambayo inayoingia katika mikono ya mtu.
Naam. Mtu.
Hapa kuna baadhi ya watu wao wana riziki, riziki wanaipata, biashara zinakwenda vizuri, lakini hawana baraka.
Naam.
Nikizungumza hawana baraka, ndio wale watu ambao kinapoingia kipato mkononi mwao, hapo hapo panatokea tatizo la kuunguza kile kipato kilichopatikana, ili mradi kiishe nje ya yale malengo ambayo alijiwekea kabla ya kushika hicho kipato katika mkono wake.
Naam.
Kwa hiyo zipo dua ambazo zinafanya urahisi katika sala zima la biashara, biashara zinakuwa zinakwenda vizuri, faida inapatikana, lakini ndani yake kuwe na baraka fil mali, katika mali, na hata mzigo ulionunua kwa lengo la kuufanyia biashara, basi kadhalika uwe na baraka nyingi, kwa maana uzike kwa vizuri, faida ipatikane, uende kwa haraka, mambo yaende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini warizqu takunu birridha wattaa walakhdhi bil asbab. Lakini ili riziki na masala ya biashara yasimame vizuri, kuna vitu vinne ambavyo ni muhimu sana mtu kuvizingatia hivyo kabla ya kuja kuelekeza sasa Nini kifanyike biashara ziende vizuri?
Naam.
Wewe unafanya biashara ya nguo, itaenda vizuri.
Naam.
Wewe ambaye unafanya biashara ya vipodozi, itakwenda vizuri.
Naam.
Wewe ambaye hata wewe unayeuza karanga na maandazi na vitumbua, biashara itakwenda vizuri.
Naam.
Na wewe mwenye makampuni makubwa au mabiashara makubwa makubwa, masupermarket, mall za aina mbalimbali, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huu ndio utaratibu unaoitwa konk. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yatakwenda vizuri. Ni upi huo? Kwanza tutazame mambo haya manne, alafu tutakuja kuingia katika majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Moja, takunu birridha. Jambo la kwanza inatakiwa kwako wewe ambaye unayofanya biashara, hiyo biashara unayoifanya lazima mwenyewe kwanza uwe unaipenda.
Naam. Naam.
Yaani usifanye biashara ambayo nafsi yako inaikataa. Yaani lazima uwe katika biashara ambayo we mwenyewe kwanza unaipenda.
Ipenda
Hii ni nguzo ya kwanza katika nguzo za biashara biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
biashara
Lakini kadhalika wataa, na uikubali hiyo biashara unayoifanya, yani unaipenda hiyo biashara na unaikubali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ifanya.
Wal akhdhi bil asbabi, lakini kadhalika na ushike sababu zake. Sababu ya biashara hiyo ambayo unayoifanya wewe ili iende vizuri inataka mahala gani? Penye mujitamaa wa watu, ndiyo. Je, upo kwenye mujitamaa? Ndiyo. Kwa nini sasa kama upo kwenye mujitamaa na biashara yako inataka mujitamaa lakini haiendi vizuri? Hapo kuna tatizo ambalo lau tukikuelekeza njia za kupita, insha Allah mambo yatakwenda vizuri kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu.
Hili ni jambo la tatu hili.
La pili. Naam.
Lakini jambo la nne sasa ni kufanya ule utaratibu wenyewe hapapo, insha Allah biidhnillah. Ndio muda mchache sasa nataka nije kuelekeza ule utaratibu wa mtu ambaye yeye ni mfanyabiashara lakini anatamani biashara zake ziende vizuri, anatamani faida iweze kupatikana, anatamani biashara yake iwe inakwenda kwa haraka, kila siku anaingiza mzigo mpya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Vizuri.
Ufanyeje? Ndio nakuja kuelekeza hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, kama namna ambavyo umesikia wewe ambaye unayesumbuka na biashara unayo, lakini unafanya biashara, pesa inapatikana, inatafutwa, zinatokea sababu ambayo itafanya ile pesa yako iweze kupotea. Maana yake pesa hiyo inakuwa haina baraka, maana yake biashara yako baraka yake inakuwa ni ndogo sana. Kwa nini cha kufanya? Hapa ndipo tunapokwenda kutazama, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho naweza kukwambia muda huu, unaweza kumtafuta Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Unaweza kutuma message au kupiga simu kwa moja kwa moja kupitia WhatsApp namba unazoziona hizo hapo. Kadhalika unaweza pia kutupigia kwa simu ya moja kwa moja kupitia namba hizo hapo. Tupigie muda huu tuweze kukusikiliza na kukushauri na kupa maelekezo nini kifanyike ili mambo yako yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Wakati mwingine ikiwa biashara yako haina baraka, ndio utapata mambo yanakuwa ni mengi sana, ikiwemo utakamatwa, mara hujalipia TRA, mara hujalipia mapato haya, mara hujalipia mapato haya, yote yani kwa sababu tu biashara yako haina baraka, inatafutwa pesa yako namna gani inaweza kwenda kuteketea na kupotea au na kumalizika katika hali za namna hiyo. Sasa tunalo swali ambalo tutakwenda hapa kwa Dr. Said Sheikh Yusuf Al-Ghazali, itende tukatazame, je, Sasa nini tufanye? Ni njia zipi ambazo tunatakiwa tupite ili twende sasa tukafanikiwe, tukaziinue biashara zetu? Ikiwa ni za maandazi, tuuze sana maandazi.
Tayib.
Ikiwa ni nguo, ziuzwe sana nguo. Ikiwa wewe unauza viatu, lazima tuuze sana viatu, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, sasa ni njia zipi ambazo tunaweza tuwakanyaga tuzipite ili sasa tuweze kufikia kunyanyuka na kupata kipato ambacho kitakuwa na baraka, ili mambo yetu, biashara zetu zikue siku hadi siku.
Yalla yalla. Baada siku sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani ni kitu kidogo sana, lakini liman yaarif, kwa anayejua.
Yalla yalla. Naam.
Nayo ni Suratul Inshirah, alam nashrah laka sadrak.
Allahu akbar. Laka sadrak. Allahu akbar.
Lakini hii alam nashrah ndo ile tunayosoma wakati wa sala.
Naam.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Allahu akbar.
Ndo hivyo wateja wanakuja.
Naam.
Hapana, zipo taratibu. Hii ni ya swala lakini taratibu zipoje?
Yaswalia hiyo.
Jambo la kwanza tunaanza auqatu duai lilbarakati wa tawsi'i rizqi, ya kwamba wakati muwafaka sana wa kufanya dua ya kumwambia Allah afanye biashara zako biidhnillah ziwe pana, lakini kadhalika ziende kwa haraka na tija na faida iweze kupatikana kupitia katika biashara yako, lakini baraka iwe nyingi na riziki ipatikane kwa wingi kupitia katika biashara yako.
Naam. Naam. Naam.
Muda muwafaka ni baada ya sala ya alfajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika baada tu ya sala ya alfajiri, wakati inafanywa utaratibu wa dua hii, hapa huwa panaanzwa na istighfar, kwa maana kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala alfa marra, mara 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. 1000.
Yani baada ya salatu alfajiri, ukiwa tayari umeshaandaa utaratibu wa dua hii lilbarakati walbai'i warrizqi, kwa ajili ya kumwomba Allah ajalie baraka, lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ajalie biashara ziwe nzuri, riziki zako zipatikane kwa wingi na kwa haraka zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Baada ya sala ya alfajiri utasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 1000 biidhnillah. Kwa nini tunayasema hayo? Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Taala. Tayib.
Haya ni maneno ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimwambia Bwana Mtume Muhammad yaliyojiri katika zama za Mtume Nuhu alayhi salatu wasalam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Watu walikosa mazao, watu walikosa vizazi, watu walikosa mali. Walipoenda kwa Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wasalam, Nuhu aliwaambia nini? Istaghfiru rabbakum, takeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kuwa ni mwingi wa kusamehe iwapo waja wake watakuwa ni watu wenye kutamka sana maneno ya msamaha kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala.
Kum. Sami.
Natija ni nini ya watu kufanya istighfari kwa Mola wao?
Naam.
Nasema yursili samaa alaikum midrara, mkimwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala atawaleteni mvua ndani yake yenye rutuba nyingi itakayotengeneza mazao yatapatikana kwa wingi kwenu nyinyi wakulima, kisha mtameki fedha kwa sababu mmepata mazao kwa wingi na sasa mnauza na mnapata Fedha.
Naam. Naam. Fedha.
Ndio Allah akasema tena, wayumdidukum biamwalin, kwa nyinyi kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala atakukunjulieni njia za utafutaji wenu, mtafikia katika kupata mali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayeb.
Tena amesema biamwalin, kwa maana mali za nyingi zilizotoka katika njia au vyanzo vya utafutaji vya aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Wewe unauza mahindi, mwingine anauza vitambaa, mwingine anauza nini, mwingine anauza machungwa, mwingine anauza kadha.
Ndio machungwa.
Yani kutokana na ukubwa au udogo wa biashara ya mtu.
Naam.
Matunda ya istighfar, Allah anasema atakufungulieni njia katika asbabi mnazozifanya, mtamiliki mali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mali.
Wabanina, na nyinyi mlio katika ndoa lakini mnasumbuka sana kupata watoto, shida, kizazi kimekuwa tabu. Natija ya istighfar, Allah anasema atawafungulieni njia za vizazi vyenu, neema zitakwenda kupatikana biidhnillah. Wayaj'al lakum jannatin, na atakujalieni Allah subhanahu wa ta'ala mito, kwa maana pepo baada ya nyinyi kutoka hapa duniani.
Naam.
Wayaj'al lakum anhara, na atakujalieni ndani ya pepo hizo kutakuwa ukipita mito ya maziwa, mito ya asali, mito ya maji safi kabisa na mfano wa hayo.
Allahu Akbar.
Haya ni matunda ya istighfar biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Istighfar.
Kwa hiyo miongoni mwa taratibu za dua lilbai'i washara, ya kumwomba Allah afanye wepesi katika sala la biashara, basi kwanza uwe ni wakati wa sala ya alfajiri.
Naam. Alfajiri
Kisha baada ya sala alfajiri, anayefanya hii dua afanye istighfar mara 1000.
1000.
Kisha baada ya hapo thumma suratal inshirahi, kisha baada ya hapo ataanza kusoma suratul inshirah. Lakini usomaji wake ndio upi? Ni ule wa kusalishia? La, usomaji wake ni huu kama ufuatavyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, unaona sasa kumbe kila kitu kina utaratibu wake, na ukipita katika njia zake utafika unapopataka kufika. Ndugu yangu we ambaye una biashara, una masupermarket, we una maduka ya nguo, una maduka viatu, kadhalika we unashughulika na biashara za kila namna ya biashara yako unaiona haina baraka, na wewe bila shaka utaratibu wa kufanya, kwanza kabisa dua hii inatakiwa ifanyike wakati wa baada ya swalatul fajri, na kisha ufuatishe kufanya istighfari zisizopungua mara 1000. Maana yake hii sasa itafungua katika kile unachokitaka kukiendea, huku ikifuata Suratu Ishra ambayo bila shaka utaratibu wake wa usomwaji sasa ndio tunakwenda tukaupate, ili kila mmoja ambaye atakayefuata taratibu huu bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Na kumbuka kama unaweza pia kumtafuta sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp. Unaweza kutuma message au kumpigia moja kwa moja kwa WhatsApp namba, lakini pia zipo namba ambazo unaziona hapo. Unaweza kutafuta kwa simu ya kawaida moja kwa moja, ukapiga simu ukasikilizwa na ukashauriwa, na kisha ukapata taratibu wa namna gani jambo lako linaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Muda huu tunakwenda kutazama, je, hii sura hii inasomwa kwa namna gani? Je, ni vile tunavyoswalisha au wakati au inasomwa katika mtindo na taratibu za namna gani? Hapa ndipo patamu ambapo bila shaka tunakwenda Kupatazama, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, umetueleza kunako kuisoma hii Suratul Isra ambayo bila shaka tunataraji sasa tukaifanye.
Yalla yalla.
Je, inasomwa kwa utaratibu gani ili tuweze kufikia katika haya mazuri na matunda tunayoyatamani tuweze kuyapata?
Sahih. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, Suratul Inshirah, bila shaka tunasema alam nashrah laka sadrak.
Yallah.
Hiyo ndo Suratul Inshirah.
Naam.
Utaratibu wake sasa kwa ajili ya biashara ziende vizuri.
Naam.
Fi kulli ayatin, katika kila aya miongoni mwa aya 8 zinazopatikana katika Suratul Inshirah, turaddidu biadadi hurufi lhijaiya, utarejea rejea ile aya kwa idadi ya harufi za alfabeti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wataala
Hisabu ya hurufu lhijaiya ni harfu 28 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
na 8
Maana yake utasoma kila aya miongoni mwa aya zilizomo katika Suratul Inshirah, kila aya utaisoma mara 28.
28.
Wa fi rasi kulli ayatin fi rasi aladad, na utapofika mwishoni wa kila aya katika ile idadi ya 28, taqul, utasema maneno haya: Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir.
Naam. Naam.
Rahmanu dunya wal akhirah wa rahimuhuma ta'tihima man tasha wa tamna'u minhuma man tasha. Irhamni rahmatan taghnini biha an rahmati min siwak wajlib ilayya albarakata warrizqa walmal birahmatika ya arhamar rahimin.
Naam.
Haya ndiyo maneno ambayo utakayoyasoma katika kila aya baada ya kuwa umeisoma kila aya mara 28.
28.
Kwa maana kama vile mfano ukisema Bismillahir Rahmanir Rahim, alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak, mpaka mara 28.
Laka 28.
Ukifika tu mara 28 unasema Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmanud dunya wal akhirah wa rahimuhuma ta'tihima man tasha wa tamna'u minhuma man tasha arhamni rahmatan taghnini biha an rahmati min siwaka wajlib ilayya albarakata warrizqa walmala birahmatika ya arhamar rahimin.
Naam.
Haya maneno unayarejea mara 10. Kwa nini tunayarejea mara 10?
10.
Ni kwa sababu haya maneno ndiyo maneno yaliyotengenezwa na iftitahul Qur'ani, yani kufungua Qur'ani ndipo tunakwenda kufungua biashara, kufungua uuzaji na riziki na baraka tele, kwa mujibu wa taratibu za kisomo hiki biidhnillah.
Naam. Naam.
Ukishamaliza mara 10 unakwenda aya namba 2.
Naam.
Wa wada'na anka wizrak, wa wada'na anka wizrak, wa wada'na anka wizrak mara 28.
Naam.
Kisha baada ya mara 28 unasoma tena maneno haya mara 10. Allahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, mpaka mwisho pale mara 10.
Naam. 10.
Ukishamaliza unakwenda aya namba 3 mara 28, kisha unasoma maneno haya mara 10, kisha unakwenda aya namba 4, hivyo hivyo mpaka unamaliza sura biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Lakini wakati wa tabkharu bikulli dhi raihatin tayyibah, na pale mahala ulipo ni vema sana uwe umewasha kitezo, umeweka yani unaweka pale ubani au kila kile ambacho chenye harufu nzuri, kwa maana pawe pananukia mahala ambapo unapofanya taratibu hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Nzuri.
Lakini kilicho bora zaidi, kwa kuwa kuna namba 10 hapa, lau kama utapata mnyama wa kuchinja baada ya shughuli yako hii, hiyo itakuwa nzuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ndio maana mtaona matajiri siku zote wanazidi kuwa matajiri, kwa sababu taratibu kama hizi wanazifanya sana.
Matajiri. Naam.
Utamwona tu anakaa baada ya mwezi anachinja.
Naam.
Usifikiri anachinja kizembe, yule anachinja kwa taratibu maalum, na zile taratibu zinapofanywa biidhnillah, Mwenyezi Mungu anatia baraka katika biashara zake.
Naam.
Basi unaona ni mtu anapanda tu siku baada ya siku, mambo yake yanazidi kwenda vizuri biidhnillah. Na hasa watu wa Uturuki, yani mimi nawapa big up sana hawa watu, wanajua wanachokifanya ni nini biidhnillah subhanahu.
Naam.
Na hata Wahindi pia wanajua wanachokifanya ni nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ni nini?
Kwa hiyo hizi taratibu, yoyote yule ambaye ni mfanya biashara, kama zitapitwa taratibu hizi vizuri, siku baada ya siku utaona biashara yako ina upgrade, inapanda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kutoka hapo ulipo kwa siku unauza 50,000 mpaka itakwenda itakuwa unauza 100,000, itapanda 200,000, itapanda milioni, itapanda, utakwenda hivyo biidhnillah. Allah subhanahu wa ta'ala atatia baraka, atajalia khairi, wateja watakuwa wanasongamana kwa wingi katika biashara zako, neema itakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa uko makini na umeona namna gani ambavyo unaweza kuinua biashara yako, unaweza kuinua kampuni yako kunako masala mazima ya biashara. Ni nini cha kufanya? Bila shaka utaratibu huu ndio utaratibu ambao unaweza ukafanikiwa sana kutoka siku hadi siku, ukawa ni mtu mwingine. Maana yake sasa taratibu hizi zifanyike ifikapo baada ya salatu subhi, basi uandaa taratibu hizi zifanye. Itapendeza sana ikiwa utapata mnyama, ikiwa ni mbuzi, kondoo, ikiwa ni ng'ombe au akiwa ngamia, kwa ukubwa wa biashara yako namna ilivyo. Vijana wanasema hiyo itakuwa imeenda. Maana yake bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Mimi nikwambie tu ndugu yangu ambaye unatufuatilia, ukiweza kufanya wewe mwenyewe fanya, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na ikiwa unataka kufanyiwa, bila shaka taratibu ni zile zile. Ikiwa utamshughulisha mtu kwa jambo lako, hautakwepa kugharamika, utagharamika, mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kikubwa zaidi ni wewe kuchukua namba hizo. Tafuta, chukua namba hizi za WhatsApp namba za Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ili uweze kuwasiliana naye moja kwa moja kupitia WhatsApp namba, au unaweza kumpigia simu au kuweza kutuma message kupitia WhatsApp namba hizo, ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia zipo namba ambazo unaweza kupiga moja kwa moja kwa simu ya kawaida, ukapokelewa, ukasikilizwa na pia ukashauriwa nini cha kufanya, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Taratibu huu umepewa, fanya wewe mwenyewe, na ukishindwa, sisi tunaweza kufanyia mambo yakawa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini kikubwa ni kufata taratibu za kazi zinavyotaka, mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kampuni yako itainuka, biashara yako itainuka, wewe mwenyewe pia utafanikiwa, kheri zitapatikana, kadhalika baraka itajaa katika biashara yako pamoja na mali yako kwa ujumla. Bila shaka kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikwambie tena, endelea kubaki nasi hapa kwa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kwa vipindi vyetu vijavyo, ili upate na uendelee kufurahia na kunufaika katika mengi ambayo ni mazuri yanayopatikana hapa hapa kwa Saidina Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali Mambo ni moto, tunasema hakuna kupoa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.